Yangu matumaini kwamba hujambo mtazamaji. Kwanza kabisa napokea pongezi hapa ya kipindi kutoka kwako Esther Dena, ukiwapo sehemu za Kilifi kule Mombasa. Asante sana. Maoni yako ni kwamba kipindi hiki ni kizuri na kinawafundisha watu wengi mambo ya maana sana. Dena, asante sana. Leo ningependa kuzungumza kuhusiana na hawa wachuuzi. Unajua wachuuzi mnaruhusiwa kuuza kila mahali kweli, ili bidhaa zenu ziende, lakini kuna sehemu zingine ambazo mnaudhi sana. Kwa mfano hizi sehemu ambazo kuna daraja FlyOver, ambapo watu wanapita wanavuka upande ule mwingine, unakuta wachuuzi wamekwenda pale wameweka bidhaa zao wanauza hapo, kama ni mahindi, kama ni maziwa, kama ni nini, wanawasumbua wale wanaotembea kwa maguu. Sasa hata hawawezi kuvuka.
So kila kitu hapa so, kila kitu so manze.
Mia, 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 mia,
Kila kitu so hapa, kila kitu so bidhaa. Ya so bidhaa.
Sina haja.
mia,
Ala, wewe mkibishie bidhaa. Mimi ndo designer wako.
Sina haja ya nguo.
Mimi
Sina haja ya nguo.
mia,
ndo designer wako bidhaa.
Sina haja kununua.
Ah, si ati so ndio na haja kununua.
mia,
Kila kitu so hapa bidhaa, angalia. Pima kwanza, pima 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 pima.
mia, mia,
Wanifunguaje shati wewe?
Ah, si nataka upime ndio bidhaa ndio uridhike.
mia,
Upime nini?
Nataka uridhike.
mia, mia,
Sasa nitapima nguo hadharani hapa.
Na hii kladi na ile si ati lazima.
mia,
Eh, buda suma kwa toja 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 ni so.
mia, mia,
So ni mbili zote.
Waninyonga.
Ah, sasa tunakunyana kupimanisha.
mia, mia,
Size 37 size yako naenda. Ndio ngapi? Nakusha poa sana. Kwa kiatu.
mia,
Wewe.
Eh, buda, ni nini mbaya kwani? Kwani umejam tena?
Wanitoa viatu kwa nini?
Sitaka kupimanisha hii toja.
mia,
Nikanyage wapi?
Tunakanyaga chini. Kwani umekanyaga wapi?
Fanya adabu.
Buda, niko na adabu.
Nguo uzo kwenye ngazi.
Eh, si tuko biashara buda.
Hii ni daraja ya kuvukia, kwa nini ya kuuza nguo hii?
Na si daily hapo unapita tu unanunuaga tu nguo hapo. Wale peke yake ndio umejam.
Mlekwa nyinyi muuze nguo.
mia,
Sio tukubali hapa tuuzie, kwani shida iko wapi?
Sasa ndio nisumbue sumbue.
mia, mia, mia,
Sijakusumbua buda, nataka tu buy tu klabu zako tu hapa.
Sasa sitaki.
Angalia hii 100 na hii na hii 100.
mia,
Hata kama sumu
Zote ni
mia,
sitaki.
buda. Ni gani hizo? Pima kwanza, pima kitu hapa. Pima kwanza hii toja.
mia,
Wacha.
Buda, si vita. Ni tuko biashara buda.
mia, mia, mia,
Wanashika viatu wanataka kuniangusha.
Siwezi kuangusha buda. Mimi nakuheshimu wewe mwenyewe unajua.
mia,
Mimi ndo designer wako, nataka lazima ung'are. Kwani kitambo.
Mzee nao toka lini?
Kwani umenisahau?
Nitaka nguo enda dukani, mimi na nguo za lini?
Sina bike kwangu kwani? Kwani umenisahau mimi?
Toka lini?
Mimi ndo ule boy mwana anaitwa Moha.
Hata kama tu Hassan, sina haja.
mia, mia, mia,
Pima buda. Usikuwa hivyo buda. Pima ndio hizi klabu hapa. Upime kwanza.
Sina haja ya nguo na kama sina pesa.
mia, mia,
Size yako hii.
Ama mimi nakutosha 100 peke yake. Ni mpya imetoka, imeingia leo, imeingia shilingi 100 peke yake mama.
Nataka kubuy tu hapa. Mimi ndo designer wako buda. Kwani umenisahau tena?
Wewe kijana, watu
Shilingi 100 peke yake.
Toka kitambo buda, ni gani hizo?
unapotezea watu wakati.
Hapana, ni biashara mama, shilingi 100 peke yake.
Enda huko niondokee.
Hii inakutosha.
Ah,
Sasa ndo ukatoka hapa kwangu ni ngapi?
100 peke yake mama, 100 peke yake. 100, 100, ona, ona inakutosha.
mie kitu gani?
Ona inakutosha.
Mie, ah,
Shilingi 100 peke yake.
Kwani leo
100 peke yake.
we wachana na mimi.
100 mama. 100, 100, 100, 100, 100,
Ni nini na nyinyi mbaya na nyinyi?
kila kitu size yako hapa sasa.
100.
Saizi gani?
Si ndio ni jacket, angalia kwanza pima yako.
Kijana, kama wataka biashara nzuri bila kusumbua sumbua watu, nenda Muthurwa huko ama tafuta duka.
Maada tusumbue watu, tuko biashara hapa.
Mnasumbua watu kama
Daily daily watu wananunuaga hapa nguo.
siwauzie hawa dei.
Sasa pia mimi nataka ubuy at least ufurahi.
Ah, wewe wachana na mimi, si lazima ninunue, lazima ninunue.
Sisi hatujakuja kupora watu mama. Ni riski tunatafuta, angalia.
Sasa kama unatafuta riziki, nenda kwa duka, watu wafuate dukani.
Si lazima tuko kwa duka, hapa pia tunakubaliwa tuuzie.
mia,
Ah, we hebu toka.
Mama, supime tu hapa nini.
Napima nini hapa? Kuna wardrobe ama kuna nini?
mia, mia,
Sisi tunakuwa watu. Angalia mama, unajua unaweza vaa hivi juu.
Ah, wewe kijana, hebu niondokee mimi nipite. Ni nini bana wewe?
Nataka tu mambo gani? Angalia kwanza hivi tuangalie ile kwanza, angalia, angalia, angalia.
Ndakuitia City Council. Ah,
100, 100, 100, mama, 100 peke yake, shilingi 100 peke yake.
So kila kitu hapa so
ati mia mimi na
Ona inakutosha mama, 100 peke yake, 100, shilingi 100 peke yake.
yani hamna mahali pengine pa kuuza, ni hapa tu kwenye hii
Kila kitu so hapa, kila kitu so, kila kitu
Ni biashara tunafanya, ni kutafuta.
daraja. Mbona mnasumbua watu?
Sija kusumbua mama, ni kwa hiari yako, ni mali mpya hii.
kila kitu so hapa. So kila kitu hapa.
Mumetengewa kule Muthurwa, nendeni mkauze huko, serikali ilipe hiyo kiwanja muuzie huko,
So kila kitu hapa.
Ni kutafuta
Kila kitu so, kila
bado tu nyinyi
mama, ni
kitu so, kila kitu so,
mnasumbua sumbua watu.
kutafuta mama.
kila kitu so hapa mama.
Shilingi 100 tu peke hii inakutosha mama.
Kila kitu so, kila kitu so, kila
100, 100 peke yake.
Inatosha. Aya, lete
Ah, ngoja acha nikuonyeshe 100, 100
kila kitu so, kila kitu so,
kila kitu sio
100 hii hapa mama, 100, 100. Ona hii inakukaa vizuri sana.
mia. Ai, tena baridi
kila kitu so, kila kitu so,
Shilingi 100 peke yake.
nzuri kabisa,
Nzuri, jo kwanza
kila kitu so hapa.
joto.
katika hali ya habari 100.
Aya.
So kila kitu
Mama.
Hapa ni nguo, hapa ni nguo, hapa ni fulana. Kusema kweli, hatukatai vinafanya biashara, lakini biashara za namna hiyo zinaudhi sana. Na mimi nauliza hasa nyinyi wachuuzi, kuwasumbua raia, kuwasumbua wanaopita kwa maguu ambao wanataka amani, wanataka peace, wamechoka. Nyinyi mnawasumbua hapo kwenye bridge kabisa na kuwakatalia na bidhaa zenu. Ni ungwana huo? Nauliza, ni ungwana?
Mtazamaji, unajua kuna vijana ambao hawana kazi, huo ndio ukweli. Sio wote ambao wana kazi, kuna wale ambao hawana kazi na wanaendelea kutafuta kazi wapate kazi. Sasa utakuta vijana hasa wa kiume wanakaa chini ya hizi daraja ambazo zinasaidia watu kuvuka kutoka upande huu kwenda upande ule. Hawana kazi, wanakaa. Na kukaa kwao hapo si kwamba wanatafuta kazi, hapana, kusumbua watu tu, kusumbua raia, kusumbua wanaopita kwa maguu, hasa zaidi kila mama.
Msee.
Ile form jo mtu wangu jo.
Kumbe huku ndo unapatanga wale mademu wasupu masupu na kujanga nao mtaani.
Mimi kwa mtu wangu kwa kuja tu hapa. Unaweza toka na madem ka kende zaidi hata.
Ni aje brother?
Uko true brother. Hizo nati tu.
Ah, huyu ni mtu ameishiwa huyu.
Angalia hizo nati kwanza angalia.
Huyu nani sasa?
Sio kaka nywele kama hizo buda.
Ah, mimi siwezi weka nywele kazi na kiara, eh?
Unaona ile dinga? Nataka kubai dinga kama hiyo.
Na do tu ya kuhustle hapa, si ndio?
Ndio hiyo sasa, lakini si ile lori ya nini ya takataka, sare jo mtu wangu.
Makinde makinde, eh, eh.
Sare sasa sare kudis. So ile lori ya takataka hii ni ile ni beats jo mtu wangu.
Si hata huyu buda. Ni aje buda? Si hata kiashukia macho.
Ni nini na wewe?
Eh?
Aish, unanishika?
Eta mwai, nataka tujuane usikwage hivyo.
Wapi za watu wewe?
Kwani lazima unishike ndio tujuane?
Ah, nataka kwa tu mtu wangu.
Ai, wacha kunishika nywele, nini mbaya na wewe? Ah.
Sikia kwanza, usiringaga hivyo, usikuwe hivyo.
Acha.
Wewe ndo Miss Nairobi nini? Hawana kama twins kwanza.
Alafu hiyo wivi iko fine.
Eh. Njoro, kuja.
Amekuja na Ya.
Nasonga na huyu mimi. Mambo.
Ses. Magara. Niaje msipotee.
Mimi si
Ah, wacha kunishika
Naitwa Njoro.
hata nataka tujuane, si hata nakushika.
nini? Na tunajuana na mimi sikujui.
Sema siwe na
Na mimi nakuona tu daily ukipita tu hapa.
Ah, si mbona hizo siku zingine? Ah, wewe usinishike.
Nilikumeza lakini leo imenibidi nifunge roho, leo imenibidi mtu wangu.
Eh, oh. Ah, basi nishike basi.
Kwanza ni haki.
Sasa tushaanza
Si ni haki mtu wangu ndio pia mimi sidharau, sikuwa hivyo.
Wacha kunishika wewe.
Si hata nakushika, ndio tu nimejazz mtu wangu sasa.
Unafanya?
Na sitaki
Kwani huwezi ongea bila kufanya fanya hivi?
mtu wangu uko tu ndio maana. Uko BM, umenijazz jo, usikuwa hivyo.
Ah.
Sasa na unaniachia hivyo hata unipatii namba. Ama demu wako pia wewe hapo na madharau sana.
Si unajua
Nani mademu wangapi mimi? Eri hata tungekaa huko base tushinde tukiomba kinde.
sasa base gani? Kwanza huyo madiga mimi namuona tu daily hapa tunasikia tu ni ameniua tu jo mtu wangu.
Eri hata nibaki tu hapa nikiomba mado.
Tabia kama hizi kusema kweli zinaudhi sana. Yaani mko hapo nyinyi kwa kusumbua watu, hakuna kitu cha maana unaweza kufanya hapo kwenye hiyo daraja isipokuwa kusumbua abiria na kusumbua raia, hasa zaidi kuwasumbua wasichana na kuwasumbua kina mama. Fyu, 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 fyu ni nini? Huo ndio ungwana kweli? Tabia moja ambayo inaudhi sana sana. Na mimi nauliza, tabia kama hizo eh? Nyinyi ambao mnafanya tabia kama hizo ni ungwana? FlyOver ziko kila mahali humu nchini. Bila shaka mtazamaji, unajua FlyOver ni nini? Ni zile ngazi za kuvukia ambapo mwananchi ama raia anavukia, anataka kutoka upande huu anakwenda upande ule mwingine. Sasa leo ningalipenda kugusia jambo hili. Hizo FlyOver ni za nini mwananchi kama huzitumii? Madhumuni hasa ya FlyOver ni kuhakikisha ya kwamba hampati ajali.
Nilikuwa na haraka.
Mbona unavuka barabara hivyo?
Kwani kuna shida gani?
Eh? Mimi ni afisa wa polisi. Ndio hiki twende hapo.
Hapana, lakini
Hapana, hapana.
ni haraka nilikuwa nayo.
Bana, hii ni FlyOver iko pale, eh? Hii ni FlyOver. Mbona hukuzunguka hivi vyote? Si nimeona mlikuwa wawili.
Hii FlyOver ni refu sana afande.
Hmm?
Ningepandaje? Ningekuwa nimepoteza muda mwingi.
Hiyo ni shida yako. Ule mwingine si unajua ni mara ngapi mtaka kugongwa na gari hapo?
Nilikuwa naangalia afande, siwezi vuka nikiona gari linakuja.
Waacha mchezo, umesikia? Tunaenda ndani ndio ujue FlyOver ni kitu ya muhimu.
Hapana, lakini afande, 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 sikiliza.
Hapana, pita, pita pande hii. Ama need reinforcement.
Afande.
Eh?
Kwa nini usitumie FlyOver? Hazikuwekwa hapo kijinga, zimewekwa hapo ili msitumie. Na kuna watu wengi ambao wana tabia za aina hii, wengi wamekufa hapo chini ya FlyOver, wamegongwa na magari kwa sababu ya haraka. Sijui unataka kwenda wapi, huna simu ile, unaona gari iko mbali, wataka kuvuka. Inaudhi sana sana sana, na kuna watu ambao wana tabia za namna hiyo. Mimi nauliza wale walioweka hizo flyovers ni wajinga? Sasa naingilia zebra crossing. Bila shaka mtazamaji, unajua maana ya zebra crossing ni nini? Hapo ni mahali ambapo watembeaji wa maguu wanaruhusiwa kupita. Mnajua zile alama za zebra crossing, lakini kuna wengine ambao pia wanazitumia vibaya, wanaoendesha magari na wale wanaopita pia hapo barabarani.
Ah, Joro. Ah, poa poa.
Poa poa bwana, nimekumbuka.
Ah, ngoja kidogo. Mimi ndio niko nakwambia.
Ulipotelea wapi bana?
Niko.
Eh? Hebu unafaa tupange aje?
Eh? Eh.
Tukuje tuonane at least tuzungumze kidogo. Eh? Eh.
Sasa mimi nilikuwa nakuambia hivi.
Eh.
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 Eh?
Sasa unasemaje?
Sawa, haina shida. Wewe wacha tutaongea.
Tutaongea, hakuna shida.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa poa.
Haya.
Eh, wazi.
Anazungumza polepole, anavuka polepole, anapiga gumzo polepole, kisa na maana ati hiyo ni zebra crossing. Kwa hivyo yule dereva lazima asimame mpaka huyo amalize kuzungumza na simu. La, makosa makosa, unaweza kugongwa hapo ukafa kabisa. Wengi wameshagongwa hapo kwenye zebra crossing. Haimaanishi kwamba hiyo ni zebra crossing. Kwa hivyo utavuka polepole upendavyo, utazungumza kwa madoido. No, makosa. Lazima ufuate sheria za barabarani. Wangapi wameshagongwa hapo kwenye zebra crossing? Wengi wamegongwa, wengine wamevunjika magoti, wamevunjika maguu kwa sababu ya kudharau zebra crossing. Na madereva wengine hawasimami, hawasimami bwana. Wewe unafikiri hati atasimama? Hakuna kitu kama hiyo. Anaenda na wewe tu, wapo anakuchukua tu, unabakia kulewa lewa juu, unalewa lewa, amekuchukua hapo, unapoteza maisha, unakufa bure kwa sababu ya kudharau zebra crossing. Na mimi nishaona sana, haswa hapa Nairobi, nishaona sana watu wanadharau sana zebra crossing. Anaona kwamba it is her right, it is his right kupita pale apendavyo. La, utapata dereva mang'aa, ndugu yangu, atakuchukua mpaka utajuta wewe mwenyewe. Mpaka hapo mtazamaji, ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Je, Huu Ni Ungwana kwa hii leo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliokifanikisha kipindi hiki kwa hii leo, mimi ni Leonard MamboMbotela nikiwaambia nyote kwaherini, naendelea kuwa muungwana.